Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tumeona tuende kwa msajili kwa sababu hoja zetu zinahusiana na mambo ya usajili. Tuliomba baraza limwelekeze msajili kusitisha uchaguzi kwa sababu kuna taratibu nyingi hazijafuatwa, lakini ikiwemo swala ambalo hata msajili amelishughulikia kwa vyama vya michezo kadhaa kwenye katiba zao, lakini kwenye katiba ya TFF hata kama ilipitishwa, kuna hiyo ibara tunaizungumza sana, ibara ya 30 inahusu mambo ya uchaguzi na ibara zingine yawezekana hakuona au msajili aliyemtangulia, kwa sababu huyu aliyepo sasa hivi hakudili na hayo mambo. Yawezekana msajili aliyemtangulia ile 2020 akaamua kupitisha, hatuelewi. Lakini kingine, wakati huu ambapo tumegundua TFF ikaandika waraka wa kuomba mamlaka ya waziri atumie kuiruhusu viongozi wao ambao wana ukomo waendelee, na kwamba sijui afanye nini kwenye kifungu cha 3 cha 523 cha sera ya michezo ya taifa. Inaonekana walibaini kwamba hata kama msajili alipitisha tu, lakini kuna kigongo au kigingi kipo kwenye hiyo sera. Huo utambuzi na ambao wakaandika barua yao Januari mwaka jana, inatufanya sisi nasi kama wao walivyofanya, na kwa mamlaka ya msajili tupite kwenye njia hiyo hiyo. Ndio kwa maana tumemwandikia msajili, lakini sisi kama wanasheria tumejiongeza. Hivi msajili akikupiga chini, wapi unaenda? Tukaona kuna fursa ya rufaa na ambayo unaenda kwa waziri. Sasa tukasema hata barua yetu tunaja kumkopi waziri, tutakuwa na fursa pale ambapo tutakuwa tumenyimwa haki, then tutaenda kwa waziri kwa njia ya rufaa. Kwa hiyo wanatushauri wengi tunawaambia jamani, kwa waziri huko fursa tunayo na tutaenda kwa njia ya rufaa. Lakini vile tunaongeza hayo yanayoendelea, waziri lazima anayasikia, anayasoma, anayaona, na pengine waziri wa sasa hivi ambaye nadhani wanasheria wote watano au kati yetu wachache tumefundishwa naye sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wengine Chuo Kikuu Huria, na wengine kwenye sehemu mbalimbali ambazo Profesa Kabudi amekuwa akifundisha wanasheria. Tukaona asije akatuona sisi ni stupid, asije akatuona sisi ni mawakili au wanasheria wa ajabu sana. Yaani aone tena tuna barua kwake alafu tumesaini pale ni wanasheria, atajiuliza hao wamesoma sheria ya Baraza la Michezo Tanzania, wamesoma maeneo ya migogoro kwamba yanapelekwa wapi, wamesoma vifungu vinavyomuongoza msajili, wamesoma kanuni za usajili na kadhalika. Hata tujibu au hangetujibu, ila angechukua tu hiyo kopi nayo kumpelekea msajili. Ni sawa na juzi juzi tulipopeleka barua yetu ya kukumbushia ile barua ya tarehe 2, alafu tukapeleka barua tarehe 14 Julai. Msajili akatuambia, baadaye tulikaa tukazungumza naye, vipi swala letu? Akasema subirini kwa sababu nyinyi sio wa kwanza. Kuna mmoja ameleta malalamiko yanafanana na ya kwenu kabisa, lakini yapo kwa waziri, na mimi nasubiri kwamba lazima waziri atateremsha kwangu, then tutakuwa na kesi mbili zinazofanana, then tutaamua tuzifanyeje. Kama ambavyo mahakamani ikikutana kesi mbili, tatu, nne zinafanana na zipo kwa majaji mbalimbali, baadaye jaji in charge au jaji kiongozi ataamuru basi makesi hayo yote yakusanywe, Yawe consolidated, yakusanywe yawe pamoja na yawe chini labda ya jaji mmoja. Kwa hiyo tukamwelewa msajili kwamba anasema kuna kesi ilishakuja kwake, malalamiko ilishakuja kwake mapema, lakini yenyewe ilienda kwa waziri moja kwa moja. Kwa hiyo anajua kwamba hayo lazima ataletewa yeye.
Okay.
Na of course tuliambiwa kwamba ilikuwa ni malalamiko ya wakili msomi Cletus yule ambaye siku za karibuni alizungumza naye na media, Cletus Nziku, wakili msomi Cletus Nziku ambaye vile vile ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Mzumbe.
Okay. Sawa.
Wanasema yeye alipeleka moja kwa moja kwa waziri.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani malalamiko ya wakili Cletus Nziku yanaweza kaunganishwa na ya kwetu, alafu baadaye wakaamua kufanya uamuzi. Lakini tukamsisitiza kwamba mchakato wa uchaguzi TFF unaendelea na sisi tulishaelekeza. Kwa nini kwanza usingetoa orders of injunction, temporary injunction, wakati haya mambo unasubiri? Kwa sababu hata mahakamani jaji wakati mwingine tunamuomba kwamba hebu toa kwanza zuio la muda, interim injunction au temporary, wakati huu swala la msingi likiwa linashughulikiwa, kwa nini hiyo usifanye? Hakutujibu chochote, akasema tu subirini, nimepokea hii barua yenu ya kutukumbusha.
Sawa, wakili ALLOYCE Komba, kwa jinsi ambavyo mlivyoangazia kuhusiana na hili sakata, je, mmeona kuna mabadiliko ya ile kanuni kuhusiana na muhula wa uongozi kwenye vyama vya soka, vyama vya michezo?
Hakuna mabadiliko yoyote, na mbaya zaidi, huo ugonjwa uliokuwa makao makuu TFF umeenda mpaka kwenye wanachama wao, kwenye vyama vya mikoa mpaka wilaya. Na mimi nasema viongozi wa soka nchi hii wamekuwa ni wale wale, hawana mawazo mapya, hawana lolote. Ukienda mikoani wanatumiwa mpaka misaada ya fedha, hakuna maendeleo ya soka. Kuna rafiki yangu mmoja mkoa mkubwa mkubwa sana na ambaye ameomba tena nafasi ya utendaji kanda ya Ziwa, kule kuna mikoa miwili ni kubwa sana, miaka yote yupo yeye, lakini sijawahi kusikia kuna uchaguzi kwenye mkoa wake. Hivi anapitishwaje? Inakuwaje? Mtu amekaa zaidi ya miaka 12 ila anataka tena 16, 17. Why? Hivi kwa nini viongozi wa nchi wa michezo wanataka kukaa madarakani zaidi ya muda wa mkuu wa nchi? Mkuu wa nchi ni miaka 10 tu, lakini kuna watu wanataka wanakaa zaidi ya mkuu wa nchi. Why? Na sasa hivi kuna vijana wengi wana michezo, wengine wamesomea michezo, wengine wanatoka vyuo vya michezo, wengine wanaongoza, nao wapewe fursa na nafasi. Sisi ndio tunachotaka. Hatugombani na watu binafsi, tunagombania haki kwa mujibu wa sheria na hasa utawala wa sheria na sheria zilizo nzuri. Nimekuwa nikisisitiza, sisi tunapambania sheria zilizo nzuri kwa kusudi zitoe haki, laws which impacts justice. Lakini kuna watu wanakuambia FIFA inafanya hivi, wanapambania sheria mbovu, bad laws ambazo hazitatoa haki, kwa sababu kuna justice and law. Watu waelewe hiyo, kuna sheria na haki, na si kila wakati sheria itakupa haki.
Sawa.
Mimi natoaga mifano ya Afrika Kusini, enzi za apartheid, enzi za ubaguzi wa rangi, kulikuwa na sheria zinalinda ule mfumo, na ulikuwa ukikosea unashughulikiwa kama ilivyoshughulikiwa kina mzee Mandela. Lakini tunasema je, zile sheria zilikuwa zinatenda haki? Zilikuwa za kibaguzi.
Sawa.
Hatuhitaji sheria ya kibaguzi.
Sawa.
Hizi kanuni zilizowekwa zote zinapingana na kanuni za FIFA. Kuna discrimination.
Wakili, sawa, umezungumza vizuri, na wengi pia huenda wakahoji kwamba kwa nini nyinyi mnalishikilia zaidi hili sakata la uchaguzi, kupinga uchaguzi tofauti na wagombea wenyewe.
Sisi tunachosema wagombea ni layman, ni watu hawawezi kujua utaratibu wa kisheria. Hata wakikatwa majina, wakiwekwa pembeni. Juzi juzi walikuwa wanahangaika sana namna gani wakate rufaa, hoja zitakuwaje, unaona. Kwa hiyo wao, lakini viongozi wazuri hao, they are good leaders, sio administrators tu. Mpira wanaujua, lakini wanatakiwa kusaidiwa na katika kupambana mambo yao, kusaidiwa kisheria. Na ndio kwa maana tukasema, tukagundua kwamba si wagombea tu, ni wadau wote wa michezo Tanzania wengi, ambao juzi mimi hao wagombea unaoona ni wa kawaida sana.
Mimi nina watu nao wajua wanaoweza kuongoza michezo na hasa football, na wajua nikiwauliza mbona ugombea, nasema na nitaingiaje pale tena? Hao ni waelewa, pana vikwazo vingi, watu wamejiwekea hiyo veil, unaona, wamejiwekea veil, unaona kiasi ambacho mtu mwingine huwezi hata kuchungulia, ila kanuni, taratibu, sheria zikiruhusu mdau yoyote kuingia pale. Tena wanatania hata nyinyi waandishi wa habari wengine mnataka baadaye kuongoza michezo, wanasheria na nyinyi mtataka kuongoza michezo, mtaingiaje? Kwa hiyo wao wanasema hatuwezi kuingia mpaka uwanja wa mchezo wa uchaguzi uwe vizuri, uwe sawa. Kwa hiyo haina maana sisi tunawatetea wagombea, tunawatetea watu wengi, na sasa hivi tunapata feedback ya watu wengi wengi tunapata. Leo nimepata simu kutoka hata Zanzibar, kuna viongozi wengi tu toka Unguja wanaelezea jinsi walivyowahi kuathirika. Hata kama wao wanaonekana wapaswi kuwemo ndani ya TFF, lakini wana maoni yao, hasa katika ule ushirikiano wa TFF na FA na Zanzibar Football Association ZFA, ule ushirikiano wanasema haupo sawa na haupo vizuri kutokana na viongozi wababe wa kiritimba wasiwe na mambo ya uwazi, lakini vile vile wasiokuwa na idea za kuongoza mpira nchi nzima.
Sawa. ZFF.
Wewe ulisikia wapi wamefanya ziara za mikoani na wilayani kuangalia hali ya mpira wa miguu? Wanaishia tu Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam, Tanga, Dar es Salaam. Why?
Okay, sawa. Awali mlikuwa na mpango wa kwenda mahakamani kama mambo yenu hayatakuwa mazuri ama hamtopata ufumbuzi kwenye eneo hilo. Hili pia likoje hilo jambo?
Mpango wetu upo pale pale na ni baada ya kusubiri kuona baraza la michezo litatujibu nini, na yani kama litatujibu, likitujibu sisi remedy yetu, wanasheria wanaita remedy, tunayo kwa waziri, lakini likiwa linataka kuendelea kutuzuia hapo tusipate hata hiyo haki ya kwenda kwa waziri, tutaenda mahakamani kuishtaki BMT. Mahakama iambie BMT, wajibuni hawa, fanyeni uamuzi, na tutawaunganisha na watu wengine kwenye hiyo kesi. Of course ni taasisi ipo serikalini, lazima mwanasheria mkuu wa serikali umuunganishe, mkuu wa mashtaka, Solicitor General lazima utamuunganisha. Tunaweza tukaamua kumuunganisha na TFF kwa sababu huenda tukaomba kuwe na zuio la muda, huwezi kujua. Tutakaa na mawakili wangu, mawakili wenzangu, wasomi ambao pale katika wale mawakili wapo wazoefu sana wa kesi kama hizi, wapo pale watu wazoefu sana wa mambo kama hayo. Tunaweza sasa hivi baada ya kuchungulia tumepata mpaka Rita huko, kumbe TFF inatakiwa isimamiwe na Rita, ipo kwenye bodi ya udhamini wa Rita ambao watu wengi walikuwa hawajui. Tunaweza tukaamua Rita nayo kuiunganisha iseme lolote, lakini mwisho wa siku tumegundua kwamba mtu anayeleta shida ni Wallace John Karia. Tunaweza kuamua vivyo kumshtaki binafsi ye kama yeye, au kumuunganisha kwenye hiyo kesi au kesi nyingine. Kwa hiyo hayo tunasema ni mambo ya mbele, tusiyazungumzie sasa hivi. Malengo ya kwenda mahakamani ni muhimu, na mwisho wa siku ibara ya 107A kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na marekebisho yake kadhaa ya mwaka 1977 inasema kwamba mahakama itakuwa ndiyo chombo pekee cha kutatua migogoro. Mahakama ndio itakuwa chombo pekee cha kutatua migogoro. Kwa hiyo kwa msimamo huo hatuna namna kama administrative way imeshindikana, yaani njia ya kiutawala imeshindikana, itabidi tu tuende kwenye judicial way. Haina jinsi, na sisi ni mawakili ambao moja ya kazi yetu ni maofisa wa mahakama, tunatakiwa tutumie mahakama ili haki itendeke na ionekane imetendeka. Sio tu haki itendeke, ila ionekane imetendeka.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.